Kama huyo alimfikia mbali sana, mali bwanake afikangi. Kama aligonga huko ndani kabisa.
We balaa.
Ndio maana hizi mwacha.
Si hizo ni vitu gani unaongea?
Huyu pia ni kama alisikia ni mtamu. Labda ulisikia mimi maji maji. Sasa ukapata ule mtamu. Amewekewa sukari.
Mimi sijakuita tuongee story kama hizo. Hizo ni zako tu.
Sina kuuliza swali. Nakuuliza swali. Labda ulipata ni mtamu, ndio maana hutaki kumwacha, ama ni maji maji.
Ah ah. Najua ukianza story zenye hata haziko.
Kwanza sijui, sidhani kama anajuanga kuosha huko ndani kweli, ama akipanua unasikia harufu.
Tushaongea sikiza. Sikiza.
Unataka nikuwekee style gani ndio uridhike wewe?
Hatuwezi ongea. Hatuwezi ongea hapo kwa barabara.
Ni nini style gani unataka nikuwekee ndio uridhike?
Si nimekwambia tulia, tulia. Ah ah, acha pressure, tulia.
Unataka nikuwekee style gani wewe? Si useme style gani unataka nikuwekee ndio uridhike?
Si tulie basi. Niongee, si ukiongea sana.
Sasa ni nini, ni utamu gani unasikianga kwa anti yangu wewe?
Kwani
Huyu mwana kuna mahali tumelala na aunti yako hapo kwa message.
Na to extend na kutumia matako yake si inamaanisha mnalalana?
Nimekwambia message.
Hello hello guys, welcome to WKE TV, na kama ni mgeni kwa hii channel, make sure una subscribe, like, comment and share the video. So kama mnakumbuka the previous videos, tuliacha kama nani Kim na Yvonne wamekosana, kila mtu akaenda njia yake. So Kim amekuwa akijaribu ku reach out nani na Yvonne, anasema ni kama Yvonne alimblock. So akaniambia anataka angalau waongee, waone kama wanaweza rudiana ama kama maneno itakuwa sawa. So ndo nimewaita hapa hivi, nimepigia Yvonne amekuja na Kim mwenyewe ndo huyu hapa, tuone kama wataelewana. Ni aje bro?
Fresh kabisa.
Uko freshi? Okay, sawa. Ni aje?
Poa.
Uko fiti? Umejikunja?
Baridi.
Baridi? Hautaki na si kuna si huyu jamaa kwa sawa aka hapa.
Niko sawa.
Uko sawa. Mtaki?
Niko sawa.
Wewe uko sawa. Sawa. So Kim, ulikuwa umesema unataka ku apologize. So sijui tupe story sasa.
Mi nimekutafuta tafute juu Yvonne hapatikani, so
Hebu songa songa hivi kidogo.
nikataka umtafute, nimtafute kwa sababu nikimtafuta kwa simu simpati, ndio nikataka umtafute akuje tuongee, nimwombe msamaha kama ni
Kwani huko unajua place inakaa?
sijui hiyo siku alikuwa mood, sikutaka kwenda place anakaa. So ndio maana nikasema mtafute akuje tuongee, aone tutafanyaje, kwa sababu mi nampenda bado. Yeah.
Mpenzi wako anasema anakupenda.
Anasema?
Anakupenda. Songa karibu, songa karibu.
Ananipenda. Mapenzi inaanzia wapi hapo sasa?
Sasa si mlikuwa mnapendana?
Hiyo ni kitambo, si sahi.
So hiyo tunaweza sema ni the past.
Kitambo tulikuwa tunapendana, sasa hii sioni kama kuna mapenzi. Hiyo mapenzi iliisha.
So Kim hayuko kwa nini kwa akili yako kabisa sasa hivi?
Aha. Kim, aya, sidhani kama hapo.
Atafute kwingine.
Shapata mtu
Sijapata mtu.
ama hii baridi iko affect?
Inani affect lakini nitazoea. Si lazima nikuwe na mtu juu ya baridi.
Nimekuja chini niombe msamaha.
Haiwezi.
Eh? Unataka tufanyaje?
Hiyo haiwezi. Hiyo haiwezi, nimekataa.
Sasa unataka tufanyaje?
Tena unamuuliza kwani unataka mfanyaje?
Sasa kama hataki turudiane, anataka tufanye. Aseme. Juu hakuna kitu alisema.
Unataka mfanyaje?
I think last nilikuacha ubaki na auntie, ukae na yeye.
Basi tuliongea hiyo story ya auntie tena, mbona una
Mi mambo ya msamaha sitaki. Enda umuombe msamaha ukae na yeye.
sasa nitaomba bibi ya mtu msamaha?
Wakati ulikuwa una push na yeye kujua ni bibi ya mtu?
Si nilikwambia ilikuwaje? Kwani hiyo time alikuwa ameoleka? Ni nini ulete story ya auntie?
Si ulijua ameoleka?
Tumekuja tumekam tuongee story yetu, achana auntie.
Ulijua ameoleka, ukakaa na yeye, mkafanya 1 2 3.
Nilikaa naye kwani ushaimpata kwangu?
Mi sijui. To extend anakuambia nikitoka umwambie, si hiyo ashakuja kwako tu.
Sasa tulikuwa tunakaa naye wapi? Kwa baro hapo.
Labda kila mtu alikuwa anapangiwa siku zake, si ndio?
To extend anamwambia nikishatoka akuje. Kumaanisha alikuwa anakuja kwa nyumba. Hakuna kitu hawajaifanya, asinidanganye hapa wajakulana. Hawa wazee wamekulana.
So issue mimi nimekuita hapa ni sisi wawili tukae chini kama familia tuongee. Watu hukosea, hata wewe unaweza kosea.
Familia?
Ni vitu ngapi umekosea nika
Amesema ni familia, sijui mlikuwa ni kama familia.
Tulikuwa.
Si sahi tuli.
Hujai kosea?
Nimewahi kosea lakini sijai kucheat. Nimewahi kucheat.
Kwani makosa tu ya kuachana ni kucheat?
Ai, ungenicheat na msichana mwingine ningeelewa, lakini unanicheat na mamangu. Hapo siwezi. Hata kama siwezi.
So haiwezi.
Haiwezi imagine.
Wewe ni kama una bahati.
Azi, ni hasira tu.
Aenda tafute nyota kwa Ezekiel.
Atatulia tu.
Aenda tafute nyota.
Namjua atatulia tu, hiyo ni hasira tu.
Siwezi. He, huyo hivyo mwenye ulikuwa unajua si wa sahi. Siwezi nikakusamea.
Amechange.
Eh, kabisa. Yeye ndiye amenibadilisha. Siwezi. Aenda push na mamangu. Labda anampenda zaidi yangu, aenda kaa naye.
Lakini tuseme tu kweli, si wewe ulikuwa unampenda?
Nilikuwa nampenda.
So
Ulikuwa tu unanipenda. Acha kusema ulikuwa unanipenda.
Sikupendi saa hii, nilikuwa nakupenda. Nilikuwa nakupenda si saa hii.
saa hii ule upendo ulikuwa naye unao kwake sasa.
Sina hadi imagine sina hata chembe ya feelings kwake.
Balaa. Hapa ni kama utauma nje.
Na siwezi.
Hauwezi?
Wewe endelea kujipa tumaini.
Si anasema hata saa hii chembe za feelings kwako hazipo kabisa.
Sasa namaanisha ni
Wewe wacha endelee kuwa na hopes.
nijipange.
Mi naezi. Hebu unajua ukitembea kwa hii barabara mpaka ufike Dono, utakuwa umepata wasichana wengi sana.
Nimekuuliza si ndio nimekuuliza nijipange.
Eh, jipange. Si unajua wako wengi, najua hata si huyo anti yangu peke yake. Najua kuna wengine. Sasa unaweza ita ule mwingine. Kama ulikuwa na Yvonne na anti yangu, kumaanisha kuna mwingine Masi somewhere, Cynthia somewhere. You can call one of them.
Kwani kwa simu hiyo siku kuliona nani? Si ni story tu ya auntie ilileta shida.
Si kulikuwa na wawili?
Walikuwa na wawili walikuwa wamepiniwa.
Eh, kulikuwa na anti na mwingine. Sasa huyu mwingine unaweza muita ni replace. Sina ubaya.
So cheki, wewe hujui kwake.
Tulia mama. Kwa nini?
Mi hadi sitaki kumuona kwangu. Asijaribu.
Juu mpaka mbona ananiambia ati umemblock, ati amekutafuta.
Ndio, oh, hiyo imetosha kumwambia stori zake nime cut off. Na sijaribu kukanyaga kwangu pia, sitaki kuona mguu yake kwangu.
Nimeshaikanyaga kwako.
Sitaki, hata usijaribu, hujawahi lakini usikuje.
Ushai si basi hiyo heshima itabaki tu, but tuongee tu watu tuelewane.
Hatuwezi elewana.
Na sasa venye mlienda, labda umepigia mawasiliano nyumbani ama bado umeweka ni mtego tu?
Siwezi weka mtego.
So hiyo bado utasema
Na lazima niseme, siwezi nyamazia.
Sasa useme nini na ushajitoa?
Lazima niseme. Kwanza anti yangu siwezi nikamsamehe, lazima niseme.
Basi
na mtu mkubwa kama huyo.
Kwanza lazima nipigie babu yangu nimwambie kitu yenye msichana wake amefanya, na nipigie mamangu nimwambie yeye pia ajue.
sasa sikiza, sikiza, acha kupeleka hii story mbio. Ushasema umejitoa, sasa hivi unasema unataka kupigia wazazi alafu
Napeleka mbio.
Lakini sasa unajua ni vibaya juu alisema ati alikuwa ashakupeleka kwao.
na si watu uko sana. Sasa ni lazima ulete tena hii story ya auntie home, yani si basi uambie tu ah, huyo jamaa tulikosana.
Lakini unajua
So unataka nikufichie?
Sasa unanifichia aje?
Unataka nikufichie makosa yako?
Ushasema huko rada yangu, unanifichia.
Sijasema, ndio unapanga kusema. Kwanza ilikuwa nipige simu leo.
Ushaniambia, nimekuita leo.
Ilikuwa nipige simu leo niseme.
Credo ndio umekosa.
Sijakosa credo. Unaweza nitumia?
Nikuweke.
Hebu niweke. Na usiweke ya punch, nataka ya dhao.
Ndakuwekea. Credo ya dhao kwani unataka kupigia gaba yote?
Si nataka kupiga story na mamangu, shida iko? Oh, leo huwezi nipea credo ya dhao.
Na sina.
Una ushapea anti yangu. Ama ushapea ule mwingine anaitwa nani?
Sa nikupe ni
Ule mwenye ulisema.
lakini si mkiwa pamoja alikuwa somehow alakuspoil ama.
Yeah. Eh. Ange ni cheat mimi ningekuwa sawa na yeye, but anani cheat na mamangu.
si mtu ana hakuna kitu hapo. Si makosa
Lakini sasa unajua
Si eti hakuna kitu
mtu anafanya.
si kucheat tu, anakucheat na auntie yako. For real?
Imagine ananicheat na anti yangu. Mamangu. Angenicheat na msichana mwingine at least.
Se, unaona tufanye aje?
Unaona story ya ule mwingine haijaniuma, lakini ya huyu anti yangu ndio inaniuma.
Eh, kitu na mi kitu ni
Kwa nini ananicheat na anti yangu?
So hebu nikuulize. Unajua nilikuuliza the last time nilikuuliza unataka nani, huku anajibu sahihi.
Nilijibu, niliambia hivyo ni hiyo story ya auntie achoree juu tulishachorea hiyo story. Ni vile tu pengine tu mistake ilitokea.
Nitachorea aje? Nitachorea aje na ushasikia utamu yake? Nitachorea aje?
Wewe unajua aje kama nishasikia utamu wake?
Ushamkula manzi, kubali, ushamkula. Ni nini anajaribu kunificha hapa na ashamkula?
Ashampanua miguu.
Ushasikia kama ni mtamu ama ni maji maji. Ni nini unataka kuniambia?
So si tukaambia tuchoree basi hiyo story.
Aizi.
Hatuwezi chorea. Sasa ni basi fanya hivi.
Siwezi.
Juu mi unajua kitu najua tu ni kuomba msamaha, lakini sijui kubaki hapo nikizungushwa. Fanya hivi, story ya wazazi chorea.
Siwezi chorea.
Sasa unaenda kuambia?
Unataka kunifanyia nini nichore?
Ni si mimi nitakufanyia chenye unataka.
Anything. You can do anything.
Wewe tu uko ready?
Eh? Anything.
Nataka nikufanyie
Anything.
Eh? Amekudea.
Kitu yote tu.
Amekudea.
Kitu yote.
chochote tu utachagua, mimi nitakufanyia, bora tu
Sasa nikisema unibaie ndege utanibaia?
si unajua tu huwezi sema kitu siwezi afford. Sema tu kitu naweza afford.
Nataka sasa nataka nikwambie kitu najua unaweza afford.
Usiniambie ati nibaie gari na mwenyewe hata sina bike. Niambie kitu unaona, oh, nibaie hata ukiniambia nibaie nataka tenje hapo.
Hauna chaguo juu umesema unaweza nifanyia anything.
So ukiniambia nikubaie gari mwenyewe sina bike.
Sawa, nataka Infinix. Ile ile imetokea.
Hot, oh, inaitwa Hot 50 ama inaitwa?
Eh, hiyo hiyo. Nataka hiyo.
Unaijua?
Unaweza afford?
Ama hujasikia vitu kama hiyo unashangaa tu.
Inauzwa?
Unaweza afford?
Si nimekuuliza inauzwa?
Mi sitaki kujua bei yake, hata kama ni 100K, hiyo ndo nataka.
Unajua nimekwambia usiniambie kitu. Usiniambie, hata ukiniambia nikubaie tenje yangu nimebuy 40K alafu nataka ya 100K. Si uniambie hata ya 45.
Sasa hiyo 40K itabidi umehustle. Uijaze ifike 100K unibaie simu.
Sasa mtarudiana kimahusiano kwanza kama bado anatafuta ama
Si atafute tu alete hiyo simu kwanza ndo nitaona kama namrudisha ama
Unanirudisha kwani ulikuwa umeniweka?
si nimekuacha.
Ni nini unaongea? Ni nini unaongea auntie?
Tumeachana. Kwani unataka ni shout ndio ujue nimekuacha?
Sasa kwa nini unasema niache? Umeniacha aje na umesema ni buy za
Nimekuacha. Nimekuachia auntie. Wendo kwanza hadi ina sound vibaya auntie.
story ya ndizi tumechorea.
Auntie.
Sasa wewe unaona aje? Si najua hutaki kuona huyo anti yako, unamchukia, lakini mimi nilikuwa naonelea angekuja kidogo, angekuja tujue kama hii maneno itakuwa sawa.
Mimi hadi sitaki stori zake. Azi. Mimi sitaki stori zake. Mimi sitaki stori zake juu akikuja hapa kitaumana.
Aseme kama hiyo story alisare kabisa ama bado anaendelea wanafanya.
Hawezi. Huyu haezi sare, hata sare aje na anampenda. Ni kama hajaridhishwa.
Tulete huyo anti yake.
Hiyo story ya ndizi sasa inatokea wapi? Sisi nimeita Yvonne muombe msamaha, amesema nimbaie zawadi atulize roho.
Huyo auntie kwanza haezi mwacha.
So
Atamwacha vipi?
Ndio maana anabana bana ati sasa story ya anti inatokea wapi?
hiyo story ya ndizi ishatoka.
Ni kama huyo alimfikia mbali sana. Mali bwanake afikangi. Kama aligonga huko ndani kabisa.
We balaa.
Ndio maana hawezi mwacha.
Si hizo ni vitu gani unaongea?
Huyu pia ni kama alisikia ni mtamu. Labda ulisikia mimi maji maji. Sasa ukapata ule mtamu. Amewekewa sukari.
Mimi sijakuita tuongee story kama hizo. Hizo ni zako tu.
Sina kuuliza swali. Nakuuliza swali. Labda ulipata ni mtamu, ndio maana hutaki kumwacha, ama ni maji maji.
Najua ukianza story yenye hata haziko.
Kwanza sijui, sidhani kama anajuanga kuosha huko ndani kweli, ama akipanua unasikia harufu.
Tushaongea sikiza. Sikiza. Sisikize niongee. Ni nini hiyo unaongea?
Unabo kwanza.
Mimi nabo.
Unabo kabisa. Mi hadi stori zako, mi stori zako sitaki.
Unajua nishamweleza, nishamwambia kitu nimemuitia.
Unajua nimekuja hapa juu nili respect Devi, lakini bila yeye singekuja hapa.
Oh, ume respect Devi ukakuja.
Yeah. Yeah.
So mi ni takataka tu umekuja juu ya Devi.
Yeah.
Sasa mchukue Devi pia aende.
Haina shida. Kama ana girlfriend tunaendana tu.
Sasa fanya aje, wacha tulete huyo anti.
Hapana.
Auntie anakuja kudu.
Mimi ndo najua, at least najua kama atasema hiyo story niliachana nayo kabisa, at least tunaweza kupata solution.
Hawezi, hawezi, hawezi. Mi namtambua hawezi.
Mi hiyo ndo kitu najua, at least tunaweza pata solution.
Hawezi. Hawezi chorea. Hawezi chorea.
Trust me.
Hawezi chorea.
Haya, sawa.
Huyu anapenda Kim.
Mi hizo hesabu zenyu siko.
Anampenda.
Huko?
Hizo hesabu za kuleta sijui auntie
So meaning hautaki kurudiana na huyu msichana?
Ama bado mnakutana?
Eh.
tunakutana wapi?
Si labda bado mnakutana. Ama jana ulikuwa kwake.
Basi wacha akuje kama huyu msichana baada ya hapa.
Kama kwako sijaikuja, kwake nimeenda.
Tunataka uconfess, unataka
Kwa naenda aje na kana?
Ama mlienda mkakata room. Si labda ulienda ukalipia room mkalala na yeye.
Mimi na wewe tushalipa room.
Na hii baridi.
Sikiza.
Hii baridi venye nakujua huwezi lala peke yako man.
Acha kelele.
Huwezi.
Acha hizo ni kelele unapiga. Mimi na wewe tushakata room.
Aizi. Ulikuwa na yeye. Ulikuwa na yeye.
Sijibu swali.
Hata kama hujai kata na mimi, labda umekata na yeye.
Unajua?
Sijui ya baridi.
wacha tumpigie simu akuje. Wacha tumpigie simu.
Ushasikia dawa ya baridi ni kukata room.
Unajua vizuri naweza kam kwa ao nipate uko na yeye. Sasa labda umeenda ukalipia room.
Na kama aje na ulimedi ulisema huwezi kanyaga huko.
Naweza kuja nikuchunguze vizuri.
Wacha tumpigie simu akuje.